Mambo ni mengi. So, hello guys, how are you? Are you okay? I want to give us somebody gift. So, if you okay, sawa. Kuna nguo kama hivi za watoto na tukiwa kwenye msimu huu wa siku kuu. Hello mami, how are you? How doing? Hey, what's your name? Marin. Marin, what do you need? I want to give you gift. What do you give you kindly? What? Jamani. Unataka gift gani dada? Maana utanichosha. Utaki zawadi yoyote nikupatie? Nataka nikupe zawadi. Unataka nguo? Nguo gani? Basi nenda na mama kachague nguo alafu uje niambie nikulipie, sawa? Nenda na mtoto wako, nitalipa mimi. Umeona vitu kama hivi viko so amazing. Sikiaje mwanaume umevaa boxer nzuri kama inapendeza. Hata mimi unaweza ukanipata bora ukiwa unanukia unapendeza kuvaa kitu kama hichi. Mnazo? This is for you. Diana, take it easy. This is a flower, but it's not a, no, it's not a no flower, but inside the flower something big for you.
Thank
Don't take it easy, okay?
Thank you.
Okay, thank you so much. So enjoy and jamani. How about any? How do you feel?
I'm excited.
Oh, you are so excited.
Overwhelmed too.
Are you sure? Okay, thank you so much.
Nimefurahi, nimefurahi sana.
Ah, umefurahi sana. Hapo sawa. Yaani nilikuwa hata natafuta so excited ilikuwaje?
I said it's fine. Nimefurahi.
Kweli?
Shilole, tumeshuhudia hapa kuna vocha umeweza kutoa shilingi milioni 1. Labda imekuwaje hadi ukatoa vocha ya namna hii?
Nimetoa vocha ya shilingi milioni 1 kwa sababu Red Tag Tanzania nikiwa kama influencer, naongea na mashabiki wangu waje kufanya shopping, na atakayefanya shopping inayofika kiwango fulani basi anapata zawadi ya shilingi milioni 1. Kwa hiyo amekizi vigezo na anaonekana ni anafanya sana shopping na anajirekodi akiwa katika maduka yetu ya Red Tag kuanzia hapa la Msasani Mall, na jingine ambalo liko Kariakoo na lingine la Mlimani City. Kwa hiyo tunaangalia tu vigezo vya mtu ambaye ana shop mara nyingi. Yes.
Na hii ni mara ya kwanza ama ni mchakato ambao utakuwa
Hii ndio mara ya kwanza tumeanza kuanza kugawa kuanzia milioni 1. Hii ni mara ya kwanza. Kwa hiyo watu waendelee kufollow up na kufollow the page na kuweza kuangalia kwamba nini kinachoendelea. Huenda wakawa wao kesho. Yes.
Na ni only mashabiki wako tu ama mtu yoyote yule?
Yaani mimi kwanza kwa sababu mimi tayari niko na follow up kubwa. Ni shabiki yangu yoyote ambaye ananifuatilia. Yoyote, awe mama, awe baba, awe mtoto mdogo, nani. Akionekana kwamba yuko Red Tag ana shop, basi anaweza kujishindia zawadi more than 1 million.
After baada ya hapa nini ambacho kinafuata sasa baada ya kutoa zawadi hii?
Vitu vingine vitaendelea, yani tutazidi kuendelea. Ndio maana nikasema waendelee kufuatilia page yetu ya Red Tag Tanzania na mimi vile vile official Shilole waweze kujua nini kinaendelea ndani ya maduka yetu ya Red Tag.